Ni kukaribisha kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo tuna ndoto 20 hizi usizipuuze hata siku moja. Kwa hiyo nimejaribu kukupa na maana zake ili uweze kujua Mungu anasema nini na uchukue hatua gani. Kumbuka Mungu anazungumza na mwanadamu kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, kupitia ishara, lakini pia kupitia neno lake, kupitia sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu, kupitia hali mbalimbali na za kimazingira, hata za kijamii. Sasa basi, ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16, ukienda vizuri mpaka 30, utagundua Mungu anazungumza na mwanadamu kupitia ndoto, kupitia maono. Anafunua masikio ya mtu na kumfundisha kila anachotakiwa kujifunza. Lakini pia ukisoma Hesabu sura ya 6, sura ya 12 6 mpaka 8 utashangaa. Anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Na kila mwanadamu ni nabii wa maisha yake asilimia kubwa, kwa sababu kila mwanadamu 90% anaota. Sasa unabii unatofautiana, na kadri unavyomtafuta Mungu ndivyo unazidi kumwona Mungu zaidi na kutambua kusudi la maisha yako. Kumbuka, hakuna mwanadamu ambaye hawezi akatumiwa na Mungu. Kila mwanadamu anaweza kutumiwa na Mungu, ila sasa utayari wako, muda wako na ukaribu wako vinaweza kukufanya Mungu akutumie kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo ukisoma na ukiangalia na ukijua ndoto hizi zitaweza kukusaidia ujue Mungu anasema nini, anakuonya nini, ili uchukue hatua ili uweze kushinda. Ndoto ya kwanza, unapomwota nyoka, nyoka anakung'ata, anakukimbiza, anakudhuru, au amekaa kwenye sehemu yako anataka kushambulia, au amekaa kwenye matunda yako, amekaa kwenye nyumba yako, amekaa kwenye njiani, jua ni adui ambaye anaweza kuwa ni wa karibu au wa kwenye huduma au wa kwenye maisha au wa kwenye biashara ambayo anakufuatilia. Akiwa ni wa kijani, asilimia kubwa ni mwanafamilia ambaye ni mnafiki anayepambana na wewe kwa siri, lakini mwanafamilia. Lakini mbili ni unaota unapigwa au unakimbizwa. Kuota unapigwa au unakimbizwa ina maana ni adui amefanikiwa kukudhuru kama unapigwa. Lakini kama unakimbizwa ina maana adui yupo anafukuzia, anataka kukuangamiza. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia 1:18 hadi 19, anakuambia mtapigana nasi lakini hawatakushinda, watapigana nao, watashindana nao hawatoshinda. Sasa ukiona wanashinda na unaona wanakukimbiza na unakimbia na unaogopa na wanakaribia kukamata, basi jua upo hatarini. Tatu, unaota unapotea. Kuota unapotea ina maana utapoteza fursa, utapoteza mwelekeo. Huenda kuna watu watakuja kwenye maisha yako wakushauri vibaya, huenda ni marafiki, ndugu, jamaa, lakini kuna kitu unachokifanya huenda hakitofanikiwa. Lakini pia huenda utamwacha Mungu na kuenenda katika njia isiyompendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonya. Lakini nne, unaota huwezi kuvuka mto. Kuota huwezi kuvuka mto, labda kuna gogo unataka kudondoka, au daraja linataka kukatika, au unataka kupita kwenye kimti kinazama, yani unashangaa, unaogopa na unastuka, hujaweza kuvuka mto. Ina maana kuna kikwazo mbele yako ambacho kinazuia ile safari ya maisha yako. Sasa inategemea ulikuwa unataka nini. Je, ni ndoa, ni mahusiano, ni kazi, ni biashara, ni huduma, ni nini? Ina maana kuna kikwazo ambacho umeshindwa. Ina maana unahitaji uongeze maombi, unahitaji uingie karibu na Mungu, lakini pia umuulize, je, hili jambo ninalotaka kufanya ni mapenzi yako? Kama si mapenzi yako, ukibadilisha basi utaona unavuka. Lakini ndoto ya nne ni unaona, amini ya tano ni unaota unaporomoka au unashuka ngazi na kwa hofu. Kuona unaporomoka ina maana ni ishara ya kushuka viwango, kushuka daraja na kupotea kabisa. Au unapoona unashuka ngazi, ina maana badala ya kupanda utashuka, utapotea, utakosa baraka, utashindwa kufika mbali na utashindwa kupata matokeo. Lakini sita, unaota unajaribu kuendesha chombo cha usafiri, unaogopa au unapata ajali, ina maana kuna vizuizi kwenye safari ya maisha yako. Kama ni pikipiki, basi kuna vizuizi kwenye safari ya ndoa yako. Lakini kama ni gari, kuna vizuizi kwenye safari ya hatima yako. Kama ni ndege au kama ni baiskeli, pia ni huduma. Kwa hiyo Mungu anakuonya na anataka uchukue hatua. Lakini saba ni ndoto njia Imeziba na imejaa maji machafu au unapita kwenye matope. Mungu anakuambia kwamba njia unayoiendea ina vikwazo, ina vizuizi, lakini si takatifu na haimpendezi Mungu. Kwa hiyo lazima uchunguze ni wapi ambapo umekosea au ni wapi unaenda, ni kwa nini pako hivyo, ili uweze kumwomba Mungu na kuondoa vizuizi. Lakini kama ni kuchukua hatua, basi uchukue hatua ukwepane na pale ambapo Mungu amekuzuia. Lakini 8 ni ndoto umejipaka au unakula kinyesi. Watu wengi wanaota hizo ndoto. Ukiona unakula sasa, kuna vitu unasikia au kuna vitu unapata au kuna vitu umepewa ambavyo vitaleta unajisi kwenye maisha yako au vitakupoteza na vitakudhuru au vitaleta magonjwa au vitakutenga na Mungu. Lakini kuona unajipaka, ina maana kuna vitu unafanya vitakavyopoteza kibali cha maisha yako. Ukiona unapakwa, jua kuna mtu atakufanya kitu, kuna kitu yupo anafanya, labda ni uchawi, labda ni maneno mabaya, labda kutangaza vibaya, ambao vitakupotezea kibali na heshima mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Lakini 9 ni ndoto unakojoa hadharani, ina maana unafanya machukizo, kitu unachokifanya hakipendezi, ambacho huenda kitakupeleka kwenye kushuka, kupoteza. Unaweza kuona unakojoa kwenye biashara, ina maana kile unachokifanya pale hakimpendezi Mungu. Unaweza kuona unakojoa kwenye huduma, labda ni kanisani, ina maana pale ulipo unafanya machukizo, hajampendeza Mungu na zaidi na zaidi na zaidi. Lakini 10 ni ndoto unashangaa umelala kwenye maji machafu, ina maana Mungu anakuonesha kwamba pale ulipo hakuna baraka. Ina maana badala ya kuhisi unachukua baraka, kumbe unaenda kujinajisi. Hakuna baraka, bali kuna dhambi, kuna matope, kuna uasi unaoendelea eneo hilo. Unaweza kuona unaenda kwa mtumishi, uona amelala kwenye maji machafu, au unashangaa umeenda sehemu fulani, unashangaa mtu anaoga maji machafu. Ina maana ni njia unaitumia, ni kama unahisi ya ukombozi, au unaenda sehemu ambako unahisi utapata ukombozi, lakini kumbe unaenda kujinajisi na kujitenga na Mungu wa kweli. Lakini 11 ni ndoto upo kijijini peku, na kila wakati labda kwenye mashamba ya baba yako, babu yako, uko peku au upo kwenye mashamba ya vijijini. Ina maana ni ishara ya kurudishwa nyuma, lakini pia kuna roho za ukoo bado zinakushambulia. Kwa hiyo lazima upambane na roho za mizimu upande wa baba yako, upande wa babu yako, vunja hizo roho ili uweze kuwa huru, usiwe unarudi nyuma. Lakini 12 ndoto upo kwenye shule uliomalizia kila wakati. Wengi wanaota ndoto hizo wapo kwenye shule walizomalizia, labda wengine wanafanya mitihani, wengine wanafukuzwa, wengine wanachapa viboko, wengine. Kwa hiyo ni ishara kwamba unarudi nyuma, kipindi cha majaribio na majaribu unapita, lakini hauwezi ukashinda. Ina maana bado unarudishwa nyuma, bado unarudi nyuma. Sasa ukiona angalau upo kule lakini ukashinda mitihani, ukaona unafanikiwa, unafaulu, basi jua utapiga hatua na utatoka kwenye lile jaribu, utatoka kwenye kile kikwazo, utatoka kwenye kile kizuizi kilichokurudisha nyuma. Lakini 13 ni ndoto unashangaa unashinda mtihani. Sasa kuona unashinda mtihani ina maana Mungu atakushindia. Lakini ukiona unashindwa ina maana kuna jaribu hutoliweza, hutolipita, ina maana litaweza kuleta madhara. Kama ni mtihani mgumu, ina maana kuna vikwazo na vizuizi vinakuja kwenye maisha yako ili usiweze kutoboa na kupata matokeo fulani. Lakini labda unakosa karatasi ya mtihani na wakati mnataka kuingia, ina maana hujajiandaa kuweza kuvuka kitu fulani au kufanikisha jambo fulani. Labda unataka kufanya biashara lakini huna mipango mikakati ya kufanikisha lile jambo. Unataka kuanzisha huduma, huna mipango mikakati. Au unashangaa wanamaliza haujakusanya wewe, wengine wamekusanya wameenda. Ina maana ni ishara ya uzembe katika mfumo wa maisha yako, katika kuelekea mafanikio yako au katika kushinda vikwazo au kuvuka daraja fulani. Lakini 14 ni ndoto upo kwenye choo kichafu. Ina maana ni ishara kwamba mke wako huenda anakuwa si mwaminifu. Lakini pia choo kichafu pia inaweza kuonesha ukombozi. Ukombozi wako ni mgumu au unafanya maisha yasiyompendeza. Unaenda labda kukombolewa ni kanisani, lakini sehemu uliko kwenda si sahihi, au maisha unayoyaishi hayafai, hayampendezi Mungu, ina maana ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu choo kinaweza kuonesha ukombozi au kinaweza kuonesha mwanamke au kinaweza kuonesha kanisa. Sasa inategemea ni nini na nini ulichokuwa unaombea na Mungu amezungumza na wewe juu ya kitu gani. Lakini 15 ni ndoto unaibiwa simu. Kuibiwa simu ina maana unaweza kuibiwa fursa kwenye maisha yako, cheo, lakini watu muhimu kwenye maisha, ndoa. Lakini pia kuona inavunjika, huenda mahusiano yako yanavunjika, au unashangaa haumsikilizani na mtu fulani, labda ni rafiki yako, labda ni bosi wako. Ina maana kumbe itatokea migogoro kati yenu, au mwanandoa Unashangaa hamsikilizani, na maana itatokea sintofahamu, hamtoelewana, mwisho wa mwisho mtaachana. Lakini 16 ni ndoto unashangaa unaachana na mwenzi wako kwenye ulimwengu wa roho, ina maana ni ishara ya ndoa kuvunjika au mahusiano yale kufika mwisho. Ina maana kama ni kuomba uombe, lakini kama ni mpango wa Mungu, Mungu huenda anataka kukutenga na mtu kama si mwaminifu kwenye maisha yako. Lakini 17 ni ndoto upo porini au na haujui unaelekea wapi, au hujui unafanya nini, au unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu na uko porini. Maana ina ishara kwamba umepotea, umeenda chaka kwenye kile unachokifanya. Huenda ni kwenye huduma, huenda ni kazi, au kuna watu ulikuwa unawafuatilia, kwa hiyo watakupoteza. Labda ni marafiki watakupoteza, ni ndugu watakupoteza unapoona unaelekea porini. Ina maana kuna kitu, ina maana unaenda chaka. 18 ni ndoto unashangaa unatumbukia kwenye shimo, ina maana ni ishara ya vikwazo viko mbele yako ambavyo vitakufanya upotee, uangamie, upoteze aidha maisha au upate ajali au upate vizuizi vikubwa, au ushangae muda mwingine unashindwa kufanikisha jambo fulani kama ukiona unadondoka kwenye shimo. Ina maana 19 ni ndoto unapigwa risasi au kisu, ina maana kuna maadui wanalenga kukuangamiza. Sasa angalia, je, ni kwa nini? Je, hauna uhusiano vizuri na Mungu? Huna ulinzi wa Mungu? Je, kuna watu umeweka kwenye maisha yako si sahihi? Au je, kuna watu mpo kwenye migogoro, kwa hiyo wanakutafuta kukuangamiza? Ni nini? Au ni roho za ukoo zinaandamana, zinaambatana, amini, zinataka kukuangamiza? Lakini 20 ndoto unashangaa unalishwa vyakula vichafu na adui. Ina maana ni adui anapanga kupandikiza. Maandiko anasema walipolala adui akapanda magugu kwenye ngano. Kwa hiyo ni adui anapachika vitu vya giza ili kuleta madhara, kufunga hatima, kuiba hatima. Muda mwingine unashangaa unazini, ina maana adui anataka aibe mafanikio yako. Muda mwingine unaona unakatwa nywele, unanyolewa nywele, ina maana unaibiwa ufahamu fulani, labda wa kibiashara, wa kihuduma, wa kazi. Au muda mwingine mtu fulani anataka uchanganyikiwe, ukose mwelekeo, ukose thamani. Au muda mwingine unashangaa uko peku na upo kijijini, ina maana adui anataka akudhalilishe, upoteze ulinzi, upoteze thamani na uzidi kukosa mwelekeo. Kwa hiyo hapa duniani lazima ujue, kuna wengine unashangaa upo uchi, ina maana unatembea katikati ya watu uko uchi, ina maana vitu unavyofanya havimpendezi Mungu, au kuna vitu vya aibu vinaendelea kwenye maisha yako, au wewe ni muwazi sana, unaweka wazi sana mambo yako ya siri ambayo yataweza kukuletea giza, au kuna usiri ambao haupo kwenye maisha yako ambao kutakufanya ukudhalilishe na kuletea shida. Kwa hiyo lazima ugundue nilikuwa naomba kwa ajili gani, au nini kinachoendelea, au nafanya nini, au nilikuwa na mawazo gani, au ni watu gani wapo karibu yangu. Kwa hiyo mambo hayo yote, shughuli hizo zote zinaweza kukuonesha Mungu anazungumza nini. Ndio maana ukifuatilia kitabu cha Mhubiri Suleiman anasema kwamba ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ina maana shughuli nyingi ni kama hizo, unaweza kukuta kuna mambo mengi yanaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo yajikute yanakusababishia Mungu akuoneshe njia, au akuonye, au akuongoze, au akuelekeze, au akubariki, au afanye jambo ili uweze kumjua, kumgeukia, ili uweze kupata ukombozi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.